Bwana, hii ni safari ya injinia kuelekea Lubumbashi. Yanga imeanza kwa kasi mbio za usajili na safari hii haitaki kuambiwa kitu kabisa, inapanda mwewe kujionea yenyewe ubora wa mastaa inawataka, yaani kisasa zaidi, na unaambiwa inatafuta wachezaji ambao ni hatari. Sasa unaambiwa Yanga imeanza kwa kasi mbio za usajili na safari hii haitaki kuambiwa, inapanda mwewe kujionea yenyewe ubora wa mastaa inawataka, yaani kisasa zaidi. Na unavyoendelea kuitazama video hii, Engineer Hersi Said wa klabu ya Yanga yuko jijini Lubumbashi, DRC Congo pale akiwafuata mastaa wawili wapya. Tuanze na juzi, Engineer Hersi alikuwa uwanja wa Kibassa Maliba akitazama mchezo wa ligi kuu ya DR Congo, Lubumbashi Sport dhidi ya TP Mazembe uliomalizika kwa suluhu. Kwenye mchezo huo sasa, Lubumbashi Sport inayochezea beki wa zamani wa Yanga Abdallah Shaib Ninja ikicheza soka la kujilinda ikinyima ushindi Mazembe. Na baada ya mchezo huo Hersi alifanya kikao kifupi na Ninja akitaka kufahamu maendeleo yake, lakini ziara yake ikaendelea na jana akitua kwenye mchezo mwingine mgumu zaidi. Sasa jana Hersi akatua uwanja wa Victoria kwanza ama kuitazama pia mechi nyingine ya ligi kuu nchini humo kati ya AS Union Maniema dhidi ya FC Lupopo, lakini kupitia moja ya kipindi maarufu sana kutoka Talent TV Spirit, Talent Code zile Sports Code, tunafahamu pia kigogo huyo aliyebadili Yanga. Alibadili Yanga kwa hesabu kali za usajili, aliwafuata mastaa wawili kutoka kwenye timu zote hizo. Sasa ni star gani hao ama ni mastaa gani hao? Unaweza pia kutuambia upande wa comment hapo, alafu mambo yakawa ni poa na utakuwa umetisha sana. Bana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.